Platform show. Platform show.
E bane, ninaye mshikaji ambaye tutakuja kuchonga naye mambo mengi kama nilivyokuambia bana, maswali yote mimi leo nauliza bana. Leo mimi kama atanipiga atanipiga, lakini hawezi. E bana, Champagne, mambo vipi?
Poa poa.
Upo fresh?
Safi kabisa.
E bane, nimekukuta hapa haya maeneo bana, ulikuwa unakula, ulikuwa unafanya nini hapa?
Hapa kawaida mimi sikosaki hapa, nako hapa kila siku ya Casablanca.
Eh.
Ya hapa ni kama nyumbani hapa.
E bana, kabla tujaingia kwenye mazagazaga hapa na pale bana, wimbo wa Me and You unazidi kufanya vizuri sana.
Ya.
Kwenye vituo vya nje tunaweza kuona mambo ni mazuri. Kitu nguvu gani ambayo unaitumia hii?
Kwanza ni juu kwa mimi napenda muziki. Ya pili niko talentueux. Donc niko na talent kwa. Ya tatu niko créatif. Ya ine niko na étoile. Niko na nyota. Kama upendi muziki hauwezi ukafanya kitu kizuri. Kama uko courageux hauwezi ukafika fasi. Na kama una nyota matatizo nayo. Nguvu ninayotumia ni hiyo hiyo, zaidi ya hiyo sioni kama kuna nguvu nyingine. Ndio.
Hakuna nguvu ya pesa ambayo inatumika, maana wanasema pesa ndio inasababisha muziki inapigwa sana.
Ya pesa inasababisha ndio, lakini unaweza kuwa na pesa kama una courage na usifiki fasi. Yeah, vyote vinachangia, vyote viko important. Mais sana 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 sana. Étoile, ukiwa na étoile, vyote vinafanyaga vinaenda. Tokos.
Okay. E bana, moja kati ya maswali ambayo wameuliza kwenye ile ngoma ni kuhusiana na location uliyoitumia. Watu wanauliza je, pale ni Burundi au ni nje ya Burundi?
Ya hapo ni Burundi, Rumonge kule. Ya, unaona mimi niko créateur. Niko créatif sana na napenda nifanye vitu viko tofauti na wengine wasanii. Ya. Ifo tunaonesha nchi za nje, tunaonesha watu ya nje kwamba Burundi ni pazuri. Sawa? Na tusiko nafaa clip kila siku maklip ya kufanana kwa. Yako sio bien. Huyu alifanya hapa, ufanye hapa. Huyu afanya hapa, ufanye hapa. Unaona de plus ni fa maklipe sana za usiku. Pourquoi pas nisifanye maklipe za mchana? Pourquoi pas nisiende fasi mwapo ko design moya ya mzuri sana yenye inafanya watu waone ke Burundi, ba découvrir Burundi de plus. Tu vois? Donc c'est la raison pour laquelle unaona nitaka nifanye kitu mwa kiko tofauti sana na ba artiste wengine na kitu kiko tofauti ambacho sijawahi fanya ili nje waone muonekano mzuri wa clip kutoka Burundi na waone muonekano mzuri wa nchi ya Burundi gisi inapendeza. Yeah.
Afu changamoto gani ambazo ukumbana nazo wakati una shoot ile hii video?
Franga zilinishiaka. Franga zilinishia nikaandika ku statut bafana niko na besoin ya $200 abakuyani yani. Leo sasa ifo wajue. Ile $200 franga zituishia. Kisha mkazituma pale mu 30 minutes $200 wakatuma, huyu anatuma, huyu anatuma, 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 anatuma $200 kaenea. Franga zituishia munjia. Naweza nikasema changamoto na kitu kingine ni kwamba sasa tuko tuna shoot. Pale kwa shoot juu nililipaga. Mais pesa yetu tulikuwa tulisikilizana haiko njoo gisi balikia bakaka kia bakageuza. Sasa unaya mie niko automatique. La force qui force toutes les forces qui ne sont pas forcées. Nikazilipa zote. Yeah.
Yeah. Na mazuri ambayo maana changamoto vile vile kuna mazuri ambayo yalitokea kwenye hiyo video ambayo mlikuwa mtarajia.
Mazuri ndio hiyo hiyo, video ilikuwa nzuri, mwanamke mzuri ajabu. Tulikuwa pale na wakina DJ Pro, ba DJ Mario, tulikuwa pale na ba Mina, ulimuona yeye peke ndio alikuwa Queen Video, Andiler Baby Banco, Bizuri Sekele, El Modo alikuwa pale, les stylistes que j'ai confiance. Unasikia ya plus Casablanca kisu unaiona hapa ili nayo ilisaidia quelque chose mwa hiyo clip. C'est ça. Donc mazuri naweza nikasema kwamba clip ilitoka bien. Yeah.
E bane, tuje sasa kwenye sakata lako hili la DJs na nyimbo kuchezwa nchini Burundi. E bane, umepata niseme upinzani mkubwa sana. Unaona? Kwa hiyo tunapozungumzia upinzani ni wale watu ambao wanakupinga wewe kwa kile ambacho unakifanya. Niambie huu mchakato uko vipi na unafikia wapi sasa hivi?
Yeah, oh, unajua kila kitu kikubwa ni kusema. Unasikia? Unaona ba artiste bengi hapa Burundi, ba mingi ni ba hypocrite. Ba mingi ni balashi. Na wengi ni wa umoga. Unasikia? Na artiste wengi wako na system ya kujipendekeza. Na artiste wengi ni wapanyapuliza.
Fanya polisi.
Yeah, anaweza kukwambia fanya hivi. Unaelewa? Sa moto inawaka.
Unaelewa? Anakimbia. Tu vois, donc mie niko, moi je suis un combattant. Sawa? Nikisema combattant namaanisha kama leo jina yangu nakuwa nayo leo niko nayo. Nilicombattre quoi. Donc nilipambana. Kupambana ni ile kutafuta franga, unakimbia huku, unapita huku, unafanya repetition, unachoma kichwa juu ufanye chanson ya bien, ndio kupambana. Donc je suis combattant. Na kama nilifanya hicho kitu kuhusu ma DJ na gisi unataka kujua kama imefika wapi, kiufupi kwamba kikubwa bishafika ku media, bishafika kwa president Amicale des musiciens, bishafika na kwa ba DJ, sawa. Na kama nilifanya mie sikuwa na besoin ya appui hata ya msanii, parce que nilifanya mimi peke nituma. Unaona wanasemaga hivi mu maisha, kila mtu mnaweza mkapata franga, mko watu tatu, huyu alipata 1 million de dollars, akapata 1 million de dollars, akapata 1 million de dollars, mko batatu, na kila mtu iko na façon yake ya kutumikisha hizo franga. Unasikia? Kuko mwenye atakuwa na akili ya kuuza nyumba, kama yeye akili yake ni kuuza magari, kuko mwenye akili yake yeye ni kutafuta banamuke. Unaelewa? Na ndio maana sisi tuko ba musicien na kila mtu na ideologie yake. Unasikia? Kuko artiste mwenye il faut bamtangaze. Kuko artiste mwenye il faut ajitangaze. Unaelewa? Alors, na kuko artiste mwenye anaweza kaona kitu akose sema. Ndio Mr Champagne. Mimi nikiona kitu mimi nasema. Kibaya ni kutukanana, kibaya ni kwenda napigana. Leo naongea kweli. Hapa kuendeki hivi, hapa pako hivi. Hapa pako fire ya hivi na hivi ya hivi na hivi. Il faut tukirekebishe hiki kitu juu kikuwe hivi. Quel artiste mwenye ajui kama miziki ya Burundi ipigwaki mu makabare na mabwati kuma beach, msanii gani mwenye abijui? Tu vois? Donc il y a même des artistes qui sont derrière les DJ na banabijua kama baba ba DJ bapige miziki, banabijua bien. Mais ils sont derrière les DJ. C'est ça la musique burundaise. Mais je comprends. Naelewa. Kikubwa habari shafika fasi yote, mashabiki wote banabijua na ba DJ banabijua, bashabiongea, ba journaliste bashabiongea, c'est très important. Ingelikuwa siko mtu muhimu, ingelikuwa siko element, ningebiongea na bingeisha vile. Mais parce que je suis élément na niko mtu muhimu, ndio maana uliona kilifika mpaka na kwa DJ na kikabakera na bakabiongea. C'est très important. Soi-disant unasikia ba moyo watafungia Mr Champagne muziki, utanifungia mimi muziki. Hauwezi kunifungia muziki, YouTube iko, radio iko, bona sikutukana ba journaliste. Naambia ba DJ kweli parce que ba journaliste nabo ko ba journaliste biko pour mi. Banasema ni kweli. Na banabijua bien. Banayua bien kama ba DJ bapigi muziki. Banabijua sana très bien. Unasikia ya. Kama Evrard ndio statut yake anaandika, aliambia ba DJ c'est vrai ampigi muziki ya kunyumba. Tu vois, c'est un peu ça, mais l'important c'est que bishafika déjà mon population, bishafika munani bafani ya muziki ndio kikubwa. Bafani déjà bashayua kama il faut muziki ya kunyumba ipigwe sana, muziki yetu iende mbele zaidi.
Lakini katika comment ambazo kuna baadhi ya watangazaji ambao wako nje ya nchi wanasema kwamba miziki ambayo inatengenezwa na Warundi iko loko sana, yani iko chini.
Sikia sasa nikwambie kitu. Wale watangazaji wa Burundi walienda kwanza kule, waliacha ile kazi ya muziki kwa nini? Ndio swali ya kwanza.
Lakini wanaendelea kutangaza mpaka leo.
Hakuna. Wanisikia. Unajua kuna mtangazaji anafanya utangazaji, kuna mtangazaji anafanya utangazaji juu ya kusoutenir artiste fulani. Mais afanye utangazaji juu ya kusaidia nchi. Mtangazaji mwanafanya utangazaji juu ya kusaidia nchi, anasupport ba artiste bote. Huyu akifanya kizuri anaongea, huyu akifanya kibaya anaongea. Tu es là pour tout le monde. So, unaona? Mais kuna watangazaji yeye anafanya utangazaji juu ya msanii fulani. Ule msanii fulani hata amwambia, hata ule msanii fulani anatoa mwimbo, anaambia mashabiki, mwende mkule mavi na kwa tamu. Na ule mtangazaji na ataandika ni kweli ile mavi na kwa tamu. Tu vois? Donc unamwona kama ni mtu, unakuwa mtangazaji mwenye unamwangalia unamwona kama huyu c'est un fou. Mtu anakimbia kazi nchi, anakimbia kazi ya muziki nchi, aenda nje. Wewe unamuona ule, unaona kama iko normal, c'est pas normal. Tu vois, donc mtangazaji mwenye iko hapa mterrain anasaidia muziki akiongea, je comprends. Naona na mtu mwanaishi fasi na mtu mwenye aishi fasi abiko sawa. Unasikia? Batu ache tufanye kazi, batu ache tutangaze kazi ya muziki ya Burundi. Tutaitangaza na tutaipeleka mbele. Unanisikia? Bana kwa biko naongea soi disant que non, Musique, musique, musique. Burundi bafanye muziki ya bien. Abo muziki ya bien ni haye. Selon abo muziki ya bien, muziki ya mzuri abo selon abo ni haye. Eti kizuri kinajipelekaka. Kizuri kinajipelekaka. Toa mwimbo basi, toa mwimbo kinajipelekaka. Kamata mwimbo ushatoa, uende uitie mkabati ijipeleke. Kuna kitu kinaitwa marketing, promotion. Coca-Cola kinywaji ya kwanza dunia mzima inajulikana nani mwa Coca-Cola. Lakini mpaka leo Coca-Cola inafaa publicité, inafaa publicité. Juu ya nini? Batu baendelee kuiconsommer, baendelee kuisikia, baendelee kuijua. Baendelee siku ya butamu yayo. Ndio maana ya promotion. Nyimbo kama ina promotion haiwezi kafika nafasi. Hata ikuwe mzuri haya itabuma. Chua nikupe mfano. Yo pe ya Innoss'B. Eske uko sûr que Diamond angetia nguvu yake pale ingelikuwa gisi iko leo? Tuambiane ukweli, tuache unafiki. Ile yo pe. Yo pe ba pesa yo. Piririri pimbi pimbi. Sio. Diamond angetia nguvu yake pale, uko sûr que ingekuwa gisi iko? Haingekuwa gisi iko, je te jure. Mais juu Diamond alitia nguvu yake pale, ndio maana uliona inaenda sana vile. Maana inamaanisha kuna unaweza kufanya ngoma nzuri na kuna watu wanaipiga kali. Banafinyia bouton isipigwi. Na inabuma. Sasa wewe fana umoya mwenye ulisikia kwa écouteur. Njoo tena nasunguka fasi yote ndio unaivumisha. Yeah, il faut ipigwe watu wote waisikie, ipigwe sana, ipigwe sana. Plus unasikia kitu sana, plus unakipenda. Yeah.
Alafu kwenye swala la ni kutoa hela, yani ili wakufanyia sasa hiyo publicity ambayo unaisema, kwa sababu unajua nani kufanya promotion lazima kuna gharama.
Nasikia. Nishakusikia hapo. Hapo mimi nakusikia. Promotion tunafanyaga. Sawa? Mais ndugu yangu tuambiane ukweli. Ba DJ ni bangapi Burundi? Banafika zaidi hata ya 50 ou bien 100, ma 200, 500. Donc il me faut kwenda kwa kila DJ. Eh? Donc il faut nende kwa kila DJ. Nini nampatia franka? Sababu baadaye bakina Diamond, Bafali, ba Wizkid, ba Bruce Melodie, banakuwa wapatia franga. Batuambie ukweli kama wapatia franga tujue.
Kutoka kule Tanzania kuja kwa hapa hapa.
Ndio nauliza hivi bale basanii ba nje. Si banasema si basanii ba hapa tukao wapatia franga. Okay, bale basanii ba nje. Eske nao wanatoka kule wanakuwa wanawapatia franga ba Bruce Melodie, ba Diamond, ba Fally, banakuya kutoka nje banawapatia franga? Jua anatuambia si ndio malalamiko ba DJ banataka sisi tuwapatie franga. Question ni moya, bale ba artiste ba nje banakuya hapa kuwapatia franga? Ndio question. Eske banawapatia franga? Kwa banataka sisi tuwapatie franga. Eka ni watoto ya nchi. Na sisi tuko watoto ya nchi. Kia kunyumba ni kia kunyumba, fanya promotion ya kwenu. Fanya promotion ya kwenu. Batuambie kama basanii ba nje wanawapatia franga, tuyue kama wanawapatia franga. Okay, sawa, na sisi tunaanza kuwapatia franga. Na kama wanawapatia franga maana ni ba traître. Abiko wa patriote. Mnapewa franga juu mupige muziki ya nje, muue muziki yenu. Vous n'êtes pas normal. C'est la vérité, je te jure mon frère.
Ebane, hii hoja ni nzito sana ebane. Sasa sijui kama inawezekana, lakini Champagne kunawezekana labda wanatumaga hawa jamaa.
So sijui, sina confirmation, so singa confirmer. Parce que wenye wanipose question na nilifuata hata nafuata ma intervention za ba DJ wengi na ku Instagram niko nabiona banalalamika pale aseme oh amutoe franga, amupanai franga. Kwa DJ amupanai franga. Il y a des DJ bo yalandika vile. Ah bon, mko na besoin ya franga ndio mfanye promotion ya vitu vyenu eh? Ah, maana si ba musicien tunatoa franga zetu sie, tunazipeleka mu studio, unaipeleka unafanya video, unatumikisha na energie yako, jasho inakutoka juu utangaze drapeau ya nchi, muziki ya nchi ipande. Maana tuko babumbafu. On n'est pas hatuko normal, eh? Tuko baijinga.
Sio kwamba ujinga, mnawasaidia na wenyewe labda.
Sasa tunafanya juu ya kutangaza, juu tunafanya fanya DJ piga muziki juu ya kutangaza muziki ya nchi yako. Na si ba artiste musicien tunafanya muziki juu ya kutangaza muziki ya nchi ipande zaidi. Iende ka zaidi. Football, muziki ni kama football. Choo nikupatie exemple. Parce que moi je suis direct. Nisikilize. Muziki ni kama football. Unanifuata bien? Tunakamata mfano, sawa? Équipe nationale ya nani ya Tanzania na kwa Burundi inacheza na Intamba, sawa? Wewe uko Burundi una support équipe ya Tanzania au uko patriot? Unapasha support Intamba mu Rugamba. Na sasa équipe, par exemple équipe ya Tanzania inakuja hapa inatupiga, inatufunga match. Maana yake inaonekana déjà kila wote mwenye anafuata hiyo match ile siku utalala huko bien. Ndio kama sasa football, ndio kama muziki nayo. Muziki nayo kila DJ support muziki ya kunyumba kama wewe support, kama wewe mwananchi una support. Unaelewa? Juu ni loisir, vyote ni loisir. Football ni loisir, muziki ni loisir. Wakati sasa tuko sasa vile, wakati Diamond anakuya hapa Burundi, anabeba ile 100 millions. Eka wanatucheka sisi ba musicien ndio wanatufrapper. Anabeba 100 millions anaenda nayo. Na sisi bote tuko hapa. Aone kama ni so.
Unaona bi normal, ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Ile 100 millions inaenda wapi Tanzania? Unaelewa? Eh? Yana représenté Tanzania. Et nous aussi tuna représenté Burundi. Tu vois? Sa wakati sisi tuna représenter Burundi, yana représenter Tanzania. Anafanya nguvu yake yote juu apandishe bendera yao. Nilifuata hapa dernièrement kwa hii manani yao ma campagne. Bana saba banamuitisha, banamrepresenter. Unasikia balisema hai, balitangaza hai. Msanii ambaye ametangaza nchi. Unasikia eh? Diamond banamuita. Unasikia make tangaza make Tanzania sai kote kule make na kule ma Nigeria, Makongo kule kote. Déjà na Mtanzania sai akifika fasi anasema ah, hapa Tanzania hapa ni noma sana kwa muziki. Unaelewa eh? Ni kama Kongole. Bana wakiona Kongole banaanza kusema huko kia Kongole anayaimba muziki. Ni kila Brazil banaona kila Brazil anayacheza kabumbu. Ndio sisi tulikuwa zamani sasa tuko watoto. Ukishasikia tu huyu ni Brazil iko sasa anayapiga jongle huyu. Juu ya nini? Maana hicho kitu kilikamata nafasi kubwa sana kwao. Unasikia alors muziki uko patriote, tu dois aimer la musique de chez vous. Penda vya kwenu hata kama ni vya mubaya au kasema utapokea mgeni juu nyumba yenu muko hamna sima. Huyu sheria atakia niona leo mwetu hamna sima, choni mpeko na rafiki yangu. Sinetiefu. Simwacha akuye kwenu aone kwani kuna kwa budongo. C'est normal. C'est normal. Bale biko naimba muziki gani? Banaimba muziki gani? Si tuko tunaona muziki ya Tanzania. Kwa muziki gani? Muziki gani ya danger yenyewe tunasema no, bana sapotiwa. Unasikia kila siku nyumba kama uko unaitengeneza, ifo uanze misingi ya chini. Ukitengeneza etage kama uanzia misingi chini, chini so. Sasa ni vigumu chanson iende itoke hapa ipige rekodi kule nje na hapa yapiga rekodi. Parce que hapa ndio kunatokaka habari ya watu wenye biko nje. Allo, ewa ni ai kule kwa nani mwako kutope? Ndio si watu wanaulizaka, watu ya nje, watu ya Ulaya. Ewa nani mwako kutope? Ewa fulani, chanson inavuma, chanson fulani. Ewa nitumie nayo. A partir ya hapa. Ewa imagine leo muziki ya Burundi ifike tena hapa Uvira. Est-ce qu'on a bien vile? Muziki ya Burundi kama ifikaki tena hapa Uvira, unajua kama ifikaki tena hata Uvira hapa. Juu ya nini? Tofauti na zamani. Unasikia? Tofauti na zamani. Zamani ba Lolilo, ba Fariaze, ba Sosokei, siyui, ba Perapsi, ba kwa fa bakona Lolilo kwa pia concert mu stade pale Kalemina anapiga play. Unajua vile? Mu stade na yala plein. Juu ya nini? Juu muziki yao ilikuwa ina hiti sana hapa, abato walikuwa na muda ya kusikia vya nje. Zilikuwa zina hiti sana hapa. Sekiti hapa. Bale bageni wote banakuya hapa, banaenda nazo. Eka mgeni akikuya hapa anaenda na muziki, anaenda nazo. Sasa leo banaanza kuya, banakuta Tanzania yote ndio kwa hapa. Unapita huku Amaboko, unapita huku sijui nani Davido, unapita huku sijui hivi na hivi, unapita huku hivi na hivi na hivi. Sasa ule mgeni mwanakuya hapa, ana time ya kujiinteressa na muziki ya hapa parce que abisikii. Anaenda yake na hizo hizo anakuta na. Tu vois? Donc c'est ça. Donc tuna travaillé, tunafanya kazi mais unakuta c'est comme s'il y a quelque chose, il y a des gens qui sont là kwa kufunga donc mabouton quoi. Tu vois? Banapiga mabouton, banapiga makali. Tu vois? Comment est-ce qu'on asema sema chanson abatu ba artiste abatumiki? Ba artiste abatumiki. OK sawa. Mbona machanson zao ziko zinapita kwa matrasi? Wao wanafanya machanson mbovu. Maana wale batrato ya trace nao ni babovu. Zinapigwa mpaka kule sijui ma Citizen wapi kule kote. Maana bana nao ni babovu. Ule DJ kwanza mwanakwambia sasa tuko nafanya muziki za muziki mbovu. Wewe ule DJ ni producteur.
Wengine wanasema zichezeki nyimbo zenu.
Mbona wanapiga watu tunaingia mu mabwate tukasikia wanapiga hii ma muziki za pole zingine za polepole, tukafuata ma muziki za Fabrice Melody za polepole unaisikia wanaipiga. Unaingia unasikia ma muziki zingine za David unasikia polepole unaisikia wanaipiga. Huko unaingia unasikia muziki ya Harmonize ya kutulia unasikia wanaipiga. Donc Junior Harmonize, okay ndio il faut tuicheze. Ikikuwa artiste wa Burundi tusiicheze. Il y a quelque chose kinye mwe amko mnaelewa pale, mko ataka mpaka mtu aongee kila kitu na toute vérité n'est pas bonne à dire. Leo DJ akifanya show play. Artiste musicien akifanya show swata. Unakula kwa beach. Nitafutie artiste wote ambao mnaamini hapa Burundi. Apige show ya vile kule vile beach. Alipishe hapana 10,000, alipishe 5000, apate bale watu. Chua nikufungulie pale nikupatie ukweli nyeko pale. Bale watu wanaenda kule. Banafuata wewe DJ juu wanawapigia ile muziki ya nje. Unaelewa? Banafuata wewe DJ juu wanawapigia ile muziki ya nje. Sasa DJ hataki kukutangaza wewe juu usipate franga. Anataka nje apate franga. Kama unataka mtu aongee sababu yote kweli. DJ hataki wewe artiste musicien upate franga. Anataka yeye ndio apate franga. Alors il faut apige bya nje akase bya hapa. Aha. Wala mko mnaelewa mtu kuna bafungula mpende kusikia.
Ndio maana nilikwambia sio kila artiste musicien anakuambia hivi. Wakati watu wanapataka franga, unaweza mkapata franga mko watu watatu. Kila mtu anakuwa na akili yake. Kwa mwenyewe na akili ya kuuza parcel. Kwa mwenyewe na akili ya yeye auze ni magari. Kwa mwenyewe anasema hizi franga zangu kaeka demu nikatongoza muda mrefu kana nikatalaka mara tu ndakapata sasa shinshapata franga. Unasikia kama kila mtu anakuwa na idea yake. Na ndio sisi tuko ba musicien, kila mtu ana ideologie yake. Usizani kila musicien yuko capable kuikala hivi mbele ya kamera anaattaquer ba DJ. Je te dis la vérité. C'est pas tout le monde. Yeah, sio kila artiste musicien. Unaweza kuona anasimama hivi kwa naongea na ba DJ anawaambia réalité. C'est pas tout le monde. Unaona? Yeah. Mais naongea kweli babijue, c'est comme ça.
Naam. Eh bani, nadhani tumeongea mengi na watu wameelewa. Sasa nataka tujue sasa tutafute dawa. Tufanye kitu gani ili muziki upigwe kama kawaida na vitu vingine kama unavyosema hoja yako iweze kuwa na nguvu. Tufanye nini?
Ah, okay, tufanye aje? Kenye mimi nikasema ba DJ mi conscience nikasema hata muongee nabo bitabakia tu la même chose. Ni pakue oda fulani inaweza ikatoka. Inaweza ikasaidia na ile challenge nilikuwa nishaleta tsunami, nilikuwa shabatia pression. Hii 2 jours 3 jours. Eka bali basha ba DJ basha fare nyoma mara tatu. Ni hatari kweli. Basha fare mimi si nakwambia. Basha fare mimi nakwambia. Si nakwambia. Si kweli. Basha fare nyoma mara tatu banekala chini biko wanaongea. Bopeke ba DJ biko wanaambiana. Lakini Champagne iko naongea kweli. Nasikia? Sasa kama groupe ya ba DJ yenye plan yabo biko na besoin ya kukase muziki. Unaona? Sabali hata ufanye haya basi bakakuitikia. Nikupatie mfano. Natia milioni chini. Twende beach yoyote tu sai. Sai si tuko hapa. Tutafute tu beach yoyote tuanguke yako sai pa. Tubakie pale yako. Tusikie chanson 10. Ule DJ asiwika tuko pale. Na pale beach basiwika tuko pale. Tukae tufasi kimya. Tusubiri chanson 10. Mwale chanson 10 wakipiga ya Burundi, tumoya nakupa hiyo dimi ile mio. Sina kwambia, mimi nakwambia hivi mabichi ziko mingi hapa. Si tuko Burundi. Si tuko hapa, si ni Burundi kwetu tuko. Okay. Take mtu mwenye ko Burundi anapasha sikia vya Burundi. Hata ukuwe mgeni unapasha fuata vya mulukia ulitokea sui France, ulitokea Belgique, ulitokea États-Unis, unakia Burundi. Kama unakia Burundi utatembelea barabara ya Burundi. Utakunywa maji ya Burundi. Sawa? Utakula chakula ya Burundi. Et tu dois écouter la musique burundaise aussi. Sasa haiwezekani uende beach huko mtu ulitoka nje par exemple, unafika beach unaikala chanson ya kwanza ya Tanzania, chanson ya pili Rwanda, chanson ya tatu Kenya, chanson ya nne yani Congo, chanson ya tano sijui Nigeria, chanson ya vile hata moja ya Burundi ipigwi. Huko si ile muziki tenda. Haizi kaenda ndugu yangu, kila kitu kinalomba promotion. Kila kitu kinalomba promotion. Oh, kitu kizuri kinajipelekaga. Okay, toa kitu kizuri tia mkabati. Kijipeleke. Si ndio biko wanasema kwa artiste niliona wanaandika andika. Kizuri kinajipelekaka. Okay, kizuri kinajipelekaka. Kitoe basi usipeleke ku radio. Si ni kizuri. Usipeleke ku radio. Unapeleka ku radio jioni. Ya, unapeleka ku radio jioni. Sijui baipige. Batu baisike.
Na kuna
Sijui baipige. Ah, unasema kizuri kinajipelekaka. Uiache munyumba, ifunge mkabati. We nilifanya muziki ya bien. Na kuacha humu nyumba ujipeleke. Unapeleka ku radio jioni.
lakini hawana maana hiyo.
Sijui watu waisikie.
Maana yao ni kwamba utengeneze nyimbo nzuri.
Nisikilize nikwambie kitu, nisikie nikwambie kitu. Sana ipeleka ku radio, sijui watu waisikie. Kila mtu mudunia iko na sentiment yake. Wanielewa vye? Kila mtu mudunia iko na sentiment yake. Unaweza ukatoa zouk na kwa hata ipenda. Unatoa mwimbo ya vurugu ya show na kwa anapenda ile ya show. Apendi ile ya yani. Na kwa mwenye apendi ya show anapenda ya kutulia. Sasa kila mtu na sentiment yake. Unaweza ukatoa chanson à soi disant que no, hii chanson yangu unajiaminia ni kali, itajipeleka. Unapeleka kwa radio mtu anakuambia "Ah, alitoa chanson mbovu ajabu." Unaelewa? Alors sasa kia kuvuma sawa, kia kuvuma basi kwambiaka sio kizuri kinajipeleka. Kia kuvuma ni Mungu, ni puissance ya Mungu. Unaweza ukafanya chanson nzuri ya ajabu na inabakia pale na isivumi.
Yaani mpaka upawe mkono wa Mungu.
Ndugu yangu, kila kitu kyote ni promotion. Basi kudanganyaki mudunia, kila kitu ni promotion. Sisha kwambia Coca-Cola ni ndio kinywaji ya kwanza dunia mzima. Nani mwaijui? Nani mwaikunywaki? Mbona wanafanya promotion kila siku?
Si mafaa promotion kila siku. Primus nani makunya Primus Burundi? Mbona Primus inafaa kila siku promotion? Na mafranga za ajabu inapatia baadaye monde bakui. Juu ya nini? Ibakie tu mutaa watu wabakie nisikia. Ibakie mu circulation. C'est ça la promotion. Unaweza ukatoa chanson mbovu hapa na banaifanyia promotion ya busazi na inavuma. Na watu wanaimba.
Lakini mbovu.
Aha. Ndio mimi nakwambia hivi. Basi sema seo kizuri kinajipeleka oh mufai vya mzuri no. Bapige miziki ya kunyumba. Au tayo yenye itavuma au tayo yenye haitavuma. Enye unaweza kazania seme ni kali itavuma na isivumi. Enye uko na wazee ndio na hiti. Si ndio nakwambia ukweli ndugu yangu.
Ushakutana kwanza na comment, kuna comment ambayo nilisoma inasema kwamba msanii anayelalamika kwamba achezwe na ma DJ, achezwe na radio ni underground, yani ni yupo chini sana.
Wapi? Acha kunithibiti ya wasanii kutatia majina ya wasanii. Chana navyo vile. So si babu mbafu wewe unaandika hivi. Unaweza kaandika hivi. Yeye hawa wapigwe mbwate. Hawa walilia kupigwa mbwate. Na Chris Brown anaenda mbwate analilia kupigwa. Chris Brown ndio Chris Brown. Anaingia klabu.
Nataka kuniambia na yeye huwa analilia kupigwa.
Nani mwalie sikia sauti tunafanya muziki juani. Juu tuitie masikio yetu tubakia sikia sipeki. Ni hatari kweli. Sasa tunakaa tunafanya muziki juu kamate muziki utie kutere. Wewe unasikia wewe peke. Maana sasa tusituwake tukosa tunabifanya sasa tusipanake kwa radio na kwa mabwati. Tuko tunaitia sema ile bwana sasa ule DJ basi afunge muziki. Asikuwe anapiga muziki. Afunge muziki watu waingie mule basi pige muziki. Sasa anapiga muziki John.
Watu wasikie.
Sasa na wewe msanii unafanya muziki John. Si watu wasikii.
Watu wasikie.
Sasa nafasi gani kwa muziki inaenda vumie? Si mu mabwati. Sasa msanii gani mwezi penda muziki yake ipigwe mabwati? Non, mon cher. Usifatifati ile n'importe qui anaandika tu n'importe, anaandika ma n'importe quoi, unasikia tu na unasikia no. Kuna kama unataka kitu, réfléchir, waza. Ndio wanasema wanakuambiaka na ba president na ba musicien na ba nani banakuwa na ba conseiller juu ya nini? Juu mtu wewe peke auzuka kujimaintenir wewe peke. Sometimes unakuwa na unakosa kuko dépasser na maasira yako wewe peke, unashindwa gisi ya kujigérer, mais kuna kwa mtu mwenyewe na ile hasira, anakaa na conseiller, non, usifanye hivi, usifanye hivi. Anakosha ma consequences inaweza kuwa hivi na hivi na hivi. Unaona? Sasa kwa mtu anaweza aliandika tu juu ya kuandika, msanii mwenyewe alilia kupigwa mbwate ni underground. Maana Kidum mwenyewe alisema kama muziki yake haipigwi mbwate juu ni maana ni underground. Fari azema alienda pale ukozi. Akakata muziki akafata DJ. Akamwambia nipatie kwa microphone. DJ akuyuwaka anatafa nini? DJ akampatia. Kisha akasema, "Eh bwana, hapa tuko Nigeria au tuko Burundi? Mbona DJ anapiga muziki ya Nigeria sana?" Maana yeye alilomba vile, maana ni underground. Ndio nakwambia msanii aliongea vile. Hapa hivi. Unaona? Yeah, na kuna watu uko na bwivu. Anaweza tuona tu wewe unaanzisha kitu. Mais kinaleta vurugu, watu wote wanakiongelea kwa radio, inakuwa ni masije. Ba DJ banafanya réunion kwa Amicale des musiciens, banabiongea huko na huko na huko. Yesa kwenye yuko anasikia tu binamluma ajabu, anasikia fort. Anaenda ongea ma n'importe quoi. Kumbe ma n'importe quoi sasa ndio anajitoa, maka anaonekana kwa tente, popi. Unaona popi, baletia pile inaanza haina comportement. Pile tu iko naipeleka. Unaona? Alors muziki mimi na bengi wanakuwa niko na commentaire sur Ismaili ule mkongomani sur Mkobelwa. Bien sûr, je m'appelle Mkobelwa et je suis fier na jina yangu. Unaweza niita niko congolais, bien sûr, je ne refuse pas, je suis congolais. Mais je fais la fierté de la musique burundaise. Et j'aime les Burundi. Et j'aime les Burundais. Tu vois? MHD ni Togolais, mais anafaa fierté ya musique ya France. Aya Nakamura, malienne, anafaa fierté ya musique ya France. Dadju, congolais, anafaa fierté ya musique ya France. Donc, mtu mwenye anakuatake juu ya nationalité wala origine yako ni faible. Sinakwambia ukweli. Faible nyo anakuataka juu ya nationalité. Mais mtu mwenye haiko faible hana tana wewe. Hana muda na wewe, hana hata muda ya kukuwaza. Faible nyo anatake. Unasikia? Qui es-tu? Faible, qui es-tu? Jaloux, qui es-tu? Ingrat, qui es-tu? Un complexe. Na ba complexe na wanaona anajipatia tana amfuatilia mtu. Tu vois. Mais kama mtu uko busy na vitu vyako, hakuwa wakati wa kuwaza mtu. Unaona? C'est la raison pour laquelle kuna ba Ismail anaandika ma n'importe quoi, sijui Mkobelwa, Congolais, nini na nini. Ça c'est pas un problème. C'est pas un problème. Anaweza kanita mi Congolais leo, mais ayui kesho. Hivi nikupatie mfano leo niko invité par exemple kwa France 24. Kisha bananiuliza Mr Champagne, tu es venu ici, tu représentes quel pays?
Nikisema Kongo habita mblesse. Si nilivolio Burundi. Niko connu en tant que artiste leo mu monde juu nilifanyia muziki Burundi. Et bana yaka niko artiste Burundi. Kisha un jour naenda kwa France 24 ba Congo bitamuluma bitamuluma.
Hey, itakuwa ni nyingine issue hiyo.
Sasa ndio mimi nakwambia hivi, na nikisema pale nakia representer Burundi, kwa Burundi watasirika. Hata kila Burundi atafurahi kwa. Ndio mimi nakwambia ukishasikia mtu anaongea kieneo ule si hivi ni mkongomani hivi na hivi na hivi, ni faible. Il est très faible. Na jalousie ndio nafuata mtu anaanza kuattaquer ma origine. Jalousie. On est tous des Africains, on fait la musique pour faire plaisir aux gens. Bato bafurahi baishie pale. Est-ce qu'il y a kuna ba Burundi banapenda ba musicien ba nje, banapenda ba Davido, banapenda ba Wizkid? C'est ça. C'est la musique, on fait la musique, c'est tout. Tuimbe, tufurahi, tucheze. Hivi nani atakatala? Hakuna. Nani atakatala? Si basi. Tunda unalala, unakunywa, unalala kama siku yako kukufa inaenea kufa, tukuzike bishe pale. Sina maisha yanaendelee. Ni hatari kweli.
Eh bane, mimi kwanza nashukuru sana kwa muda wako, nashukuru sana. Eh bana, afu so, unajua kama kuna watu wa sasa hivi wanasubiria ngoma ya hizi za kuchezeka, hizi za fujo. Na watu wamekuzoea unatulia siku hizi, iko nakuja.
Iko nakuya. Iko nakuya ya nguvu sana. Chanson ya nguvu sana. Inaitwa Mtoke Kule.
Wakina nani hao watoke kule?
Siko nakuya, sitakuya.
Ndio nauliza wakina nani, tupe kionjo kidogo tu.
Nikutilie usikie.
Au tupe kidogo tu.
Nitie usikie. Nitie hapa usikie.
Kidogo tu.
Wata toka kule. Si chanson ya ajabu.
Hiyo ni title lakini haujaniambia nitoke kule, ni title ya nyimbo hii.
Mtoke kule. Si njoo vile mtoke kule.
Tupe ka kionjo kadogo tu, kadogo.
Siko inakuya mtoke kule. Maka usikii kama mtoke kule. Unataka na wewe nikwambie utoke kule.
Eh bane.
Ndio hivyo ya, iko inakuya ni chanson ya mpeko inakuya mtoke kule. Ziko chanson mbili ziko za kucheza show. Kuna kia moja inaitwa Mchanganyiko na nyingine inakuya mtoke kule. Ale mchanganyiko njobale bana changanyikiwa.
Yaani hii itakuwa ni kama beef hii.
Sio bifu, ni chanson tu. Alafu nikisema sitakupatia maplaut.
Nipe na yako tu, nipe na yako. Naomba.
Iko inakuya, iko nakuya ya ajabu. Inaitwa mchanganyiko. Yeah.
Hiyo ni beef ndugu yangu.
Mtoke kule nayo iko nakuya.
Na hata hiyo inaweza kuwa ni beef hii.
Mtoke kule ni sio bifu. Nikuonyeshe danse. Danse unapiga kwa pa kichwa huku. Unapiga pa kichwa huku. Kisha unaileta nyuma pa. Sasa unaipiga hivi, unaenda kwa hivi. 1 2 3 4 pa. Abulua ba mama abulua. Abulua. Sasa unazunguruka ukirudia nyuma, sasa unaenda mbele hapo unarudia nyuma hivi. Hapo unaingia kupigia. Mtoke. Ndio danse yao ni kufaa tu hivi. Ndio danse yao iko hivi. 1 2 3 2 3 4 5 pa. Ni hatari kweli. Mbona nakuya mbo bafana. Bafana msubiri boko iko na vene. Na kutemea mate pardon. Acha ongea sana. Bafana msubiri boko iko na vene naitwa Mtoke Kule na Mchanganyiko. Ndio chanson mbili za show. Shawapigia kizunguzungu. Aliniacha mwenzenu na kizunguzungu. Oya, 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 oya. Aya mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mwenzenu silali nakosa usingizi. Mungu aliumba usiku ili tupumuzike. Unasikia? Elle a toujours voulu que je chante pour elle. Elle a toujours voulu que je danse pour elle. Mon bébé, mon bébé, ma chérie, ma chérie. Baby, I love you, I love you, I love you. Chérie wangu siwezi ishi bila wewe. Weni wangu inabidi waelewe. Wazazi wangu wanakuita wakuone. Rafiki ndugu wenye roho mbaya wakome. Bébé, t'es mon cœur, tu as gagné mon cœur. Ingine na nini? You and me, toi et moi, you and me forever, forever. Bado nipo nipo, bado nipo nipo nakupenda baby, baby. Ingine ya polepole iko, lakini sitaki kwanza kuitoa. Niimbe.
Mpya mpya ambayo hatujasikia.
Sizo za mingi. I love you mon bébé, mon bébé, mon bébé. I love you ma chérie, je t'aime mon bébé. Nalingaka yo mingi, nalingaka yo mingi, nalingaka yo mingi. Oh bébé, mon bébé. Ma chérie, je t'aime beaucoup, beaucoup. Je t'aime à la folie. Hey, je suis tombé amoureux de toi, ma chérie, je t'aime beaucoup, beaucoup.
Bakasema sema bakitaka baseme kwanza mimi sijali. Ah, mimi ni wako, we ni wangu. Batasema nini? Ah, nao ni ya pole pole lakini itakia kwa après. Tunaenda kudia kwa mshow. Tupie kwanza za show kwanza. Ile itakia kwa après. Merci beaucoup les fans, on est ensemble. Donc
Naam, kwa kumalizia Champagne, tuambie kitu ambacho unaona sikukuuliza lakini kiwango kinahitajika kiende kwa mashabiki.
OK, message nikasema bafana, nawapenda sana, je suis là pour vous. Tuendelee kusupport, muendelee kusupport chanson iko ku YouTube déjà. Mais views zingaliza kidogo sana sana sana. Bon, mu partager ile views bien sûr. Haiko ndio kusema kama inamaanisha ke chanson ina hit au nini, mais inasaidia tu parce que watu banijue bangapi bashaiangalia, c'est bon. Baendelee kupartager, mupartager, mupartager, msubscribe, basema kusubscribe, eh. Msubscribe, ça fera du plaisir pour votre artiste. Munayala ku Instagram hivi lakini mnaenda shinda kwenda kusubscribe. Mko bavivu, eh? Mnatoa buvivu, gusa pale kuruje, banaandika mu français abonné, mu anglais subscribe, mu Kiswahili
Ai, hamna.
tukue ukue tu pale. Ni hatari kwesi, eh? Ni ae. Kubonyeza. Yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda wako bana.
Merci beaucoup, on est ensemble. C'était Mr. Champagne, la force qui forçait toutes les forces qui ne sont pas forcées. Appelle-moi commando para commando, les commandants qui commandent tous les commandants qui ne sont pas commandés par la télécommande. Et Massibu Anita, les tremblements qui fait trembler tous les murs qui ne sont pas tremblés par les tremblements. On est ensemble. El Kalaringa, Wesho Wesho, Goudron, Kabulimbo, ndio kana nite masina Kabulimbo. Ndio jina mupya bafana. Goudron, Kabulimbo.
Bana, ndugu watazamaji wa Platform Show bana, show ilikuwa ni nzito sana. Da, aisee, natumai umeenjoy muda mrefu sana, lakini ndio hivyo bana, mambo ni mazuri. Mimi sina la ziada, acha nikuache na Casablanca. Hapa ni maeneo fulani ambayo anaweza kukupa vitu vizuri sana kwenye upande wa mlo, mlishe, pilau, wali mweupe, mweusi, mwekundu, nini, kila rangi wanatoa. Kwa hiyo njoo hapa, namba unaweza zinapita hapa kwenye screen yako hapa, kama utahitaji kutoa oda yako, fanya oda yako, afu baadaye uje uchukue mzigo peleke nyumbani, au unapiga hapa hapa, afu unasikia hapa kwamba kuna kahawa fulani ambayo kidogo amazing kwa wale ambao tunachezea ile 6 kwa 6. Kwa hiyo hiyo kahawa iko vizuri sana, unaweza ukainywa ikakuletea. Nyuma ya kamera bana yupo Juma Cristiano.
Platform Show. Platform Show.